Karibu tena kwenye Ulimwengu Adventure, it's your boy Hussein, kama kawaida mzee wa matembezi. Na leo tuko kisiwani Chake Chake, Pemba ya Kusini hii. Nimekuleta sehemu fulani hivi amazing ambayo imebeba historia kubwa sana ya nchi hii. Sehemu hii ikifahamika kama Rasi Mkumbuu. Na hapa tumefika ni kwenye mabaki ya masalia ambayo mpaka sasa yanaonekana na yamebaki kwa uchache kabisa, japokuwa inasemekana kwamba mji huu ulikuwa ni toka karne ya 7 mji huu ulikuwepo. Hivyo basi ni sehemu pekee na ni masalia machache ambayo yamebaki. Kama unavyoweza kuona, hili ni eneo la msikiti. Msikiti huu ambao ulikuwa ukitumika hapo karne ya 7. Na pale ndo kibla cha msikiti wenyewe, na ukiangalia msikiti umeelekea pembezoni mwa fukwe hizi za hapa Rasi Mkumbuu. Mji huu ni mji ambao umekuja baada ya mji mkongwe wa eneo hili la Rasi Mkumbuu ambao ulikuwepo toka karne ya kwanza, lakini kwa sasa mji huo hauonekani kutokana na kwamba inasemekana kwa sababu ni sehemu ya rasi ambako maji huwa yanaingia na kutoka. Basi sehemu hiyo ya mji wa kale ambao ulikuwa ni toka karne ya kwanza, maji yameingia mpaka sehemu hiyo na kuhakikisha na kupelekea mji ule kuzama. Kwa hiyo mji ule uko chini ya bahari ambao ulikuwepo toka karne ya kwanza. Na vithibitisho vipo, baadhi ya watu wa historia ambao ni wale wamekuja kufanya excavation na kugundua baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikitumika katika eneo hilo, na baadhi ya vifaa hivyo vinapatikana pale Old Fort. Ukifika eneo la Old Fort pale Chake Chake mjini, kama unavyoweza kuona, haya yanaitwa ni Ndagoni Ruins au Rasi Mkumbuu. Eneo hili haya ni baadhi ya makaburi tu ambayo kwa sasa yanaonekana, mengine yote yashaparaganyika na yamepotea kabisa. Na anaonekana ni makaburi ambayo hayapatikani katika sehemu yote ya East Africa kutokana na namna yalivyotengenezwa, uimara wake, architecture zilizotumika zinasemekana aidha ni za Kiarabu zilizochanganyikana na za Kipersia na vitu kama hivyo. So ni historia ambayo imelala hapa. Sina mengi zaidi ya haya ambayo nimehadithiwa kutoka pale Old Fort baada ya kusikia historia ya eneo hili, na mimi nikataka kufika niweze kufahamu mawili matatu kuhusiana na eneo hili. So fanya hima na wewe uweze kufika, na pia nitoe wito kwa mamlaka husika ziweze kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na maeneo kama haya, pia yasiweze kupotea, na pia kutupatia historia kamili ya mazingira kama haya, kwa sababu huu ni utajiri pekee uliobakia na soon tusipoangalia utapotea. So it's your boy Hussein the Adventurer, kama kawaida mzee wa matembezi. Nishakuhabarisha mengi, nimekufunza mengi kuhusiana na mazingira haya ya Rasi Mkumbuu. So endelea kufuatilia kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na utalii wako na mazingira tofauti tofauti ambayo yanapatikana ndani ya nchi yako. Sina mengi zaidi, till next time kwenye Ulimwengu Adventure. It's your boy Hussein and the Adventure, nasema bye bye.